Dozen Selection.
Yawezekana maisha ya Soudy Brown yakawa hatarini kidogo, na hii ni kutokana na ujumbe ambao ameweza kuachia kupitia Instagram page yake, ambapo ameandika maneno mengi sana, na ukiyasoma kwa umakini zaidi utagundua kabisa Soudy Brown kwa sasa kuna mtu anamtishia maisha yake hivi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Soudy ameandika ujumbe unaosomeka: usiku huu nimepokea simu ya moja kati ya viongozi ambao hivi karibuni walichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kiongozi huyo amenitishia maisha kwa kunitamkia maneno yafuatayo: unataka nikuonyeshe mimi ni nani na nina nguvu gani? Nikamjibu, mheshimiwa, kuna haja gani kuonyesha wewe ni nani na ili iweje sasa? Kwa nini unaonyesha maguvu yako kwangu tena kwa kutaka kunidhuru? Kuna jambo nimekukosea? Akanambia, unadhani na kuogopa? Nikamjibu, kwa nini uniogope? Tumeshindwana wapi? Kwani kuna jambo nimekukosea? Soudy Brown akaendelea kuandika, akanambia, sikupendi na kuchukia, na hii sio mara ya kwanza mimi kukwambia, nimewahi kukwambia face to face mbele za watu. Nilijitahidi kumdodosa ili nijue amekwazika na nini, bado alikuwa anaficha hasemi. Na kiukweli hii sio mara ya kwanza kwa yeye kuzungumza kwa kujiapiza namna hii. Mara zilizopita nilidhani ni utani, ila leo imenifanya nijiulize bila kupata majibu. Mheshimiwa huyu ni kaka yangu, tunafahamiana miaka mingi, ninamkubali na kuheshimu nyadhifa zake kwenye entertainment na wadhifa wa wawakilishi wa jimbo lake. Ninamkubali na kumheshimu kama ninavyokubali wawakilishi wengine wenye background na entertainment industry. Ninamkubali kabla hajapata nyadhifa ya uwakilishi bungeni. Kauli zake hizi ngumu kumeza zimeanza tangu apate cheo kipya. Amenambia anataka nionyeshe yeye ni nani na anataka kumjua anayenipa jeuri. Nikamjibu, mheshimiwa, kama umefikia huko sawa, fanya unaloona ni sahihi kwako kulifanya. Ila mimi anayenipa jeuri na kuipenda nchi hii na kujivunia nayo ni rais wangu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Namna anavyoongoza nchi hii kupitia filamu ya Royal Tour, wow, Tanzania imezaliwa upya. Akaacha emoji ya Tanzania, alafu akaendelea kuandika, ipo fresh, kijani kibichi, uchumi wa kati sasa hivi safi. Rais amekaa meza moja na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema, najivunia uchumi wa blue Zanzibar ambao ndio kitovu cha jina langu Sud kwa baba yangu Rais Dr. Mwinyi. Wallahi wabillahi, I love my country, na hakuna kitachonifanya nitetereke katika kuipenda taifa hili. Akaacha emoji ya Tanzania na kopa, alafu akaandika Mungu abariki viongozi wetu. Lakini pia Soudy Brown akaacha ujumbe wa mwisho kwa kusema kwamba ushahidi ninao, kesho asubuhi ambao ndio leo, cha kwanza naenda kuripoti polisi juu ya simu hii kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawa iwapo nitahujumiwa ndani ya masiku mapya. So huu ni ujumbe ambao Soudy Brown ameweza kuuachia kupitia Instagram page yake, ambapo design kama kuna mbunge ambaye hivi karibuni ameachia maoni au aliachia maoni kupitia bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo hapo bungeni, ambaye anamtishia maisha Soudy Brown. Unahisi ni nani? Mimi simfahamu, lakini jitihada za kumpata Soudy Brown zinaendelea. Iwapo kama nitampata nitabonga naye, alafu tukusogezee what's poppin, ni nani ambaye anamtishia amani. Hii ni Dozen Selection, mimi naitwa Bad Boy Chum.